Kwa hiyo ninakuomba Mungu unisaidie, na mimi nataka kesho nikawe baba wa kutegemewa huko nitakakoenda kuishi. Sawa watoto wazuri? Ndio. Amri ya nne ya Mungu inasemaje? Waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Nyinyi mtakaporudi kwenye kule majumbani kwenu, mkiwaheshimu baba na mama na walezi wote wanaozunguka ile jamii, lazima mtapata heri za hii dunia. Na niseme mtakuwa mko hapa hamkuheshimu wazazi, hamkuwasikiliza wazazi. Wazazi waliwakataza, nyinyi mliendelea kufanya, mliendelea kufata mikumbo. Uongo? Kwa hiyo baada ya hapa, si mmeshajifunza yale ni mabaya? Ninaamini nyinyi mtakwenda kuwa walimu kwa vijana wenzenu mtakao wakuta kule nje wana tabia zinazoelekea elekea kuelekea kwenye makosa ya kuletwa huku. Uongo? Japo ni sehemu nzuri, mnapata mafunzo na kesho yenu inaweza ikawa nzuri kwa kupitia hapa. Mkiyashika haya ya hapa, kesho nyinyi mtakuwa maafisa ustawi wa jamii, mtakuwa maafisa wa maendeleo ya jamii, mtakuwa walimu, mtakuja kufundisha, mtakuwa madaktari pale nimeona kituo cha afya, mtakuwa
rais wetu, na nyinyi mmesema ndiye rais wetu, si ndio? Inawapenda sana na ndio maana nimewatengenezea mazingira rafiki kama haya. Ni matumaini yetu makubwa kwamba mkitoka hapa mnaenda kuwa watoto bora kabisa na viongozi wazuri kwa watoto wengine ambao hawakubahatika kufika hapa. Kwa mjihisi ni wenye bahati na msijihisi ni bahati mbaya. Kusudi la Mungu ndani kwake huwa kunakuwa na bahati. Tukiamini mkipatumia vizuri maeneo haya, masomo yenu mkayatumia vizuri, mkitoka hapa mnaenda kuwa watu wapya na mnaoenda kulitumikia taifa letu vizuri.
Watoto wamekuwa wakifikishwa hapa kwa makosa mbalimbali. Baadhi ya makosa ambayo yanawaleta watoto hapa, wengine wamekuwa kwenye wizi, wengine unyang'anyi, ubakaji, ulawiti, na wakati mwingine wapo waliohusika na matendo kuhusishwa na nyara za serikali, na wengine wamefanya makosa ya mauaji. Watoto wanakuwa hapa wanapatiwa huduma mbalimbali zinazolenga kuwabadilisha tabia zao. Baadhi ya huduma tunazozitoa ni elimu, tunatoa huduma ya afya, stadi za maisha, huduma za kibinadamu kama unasihi, dini, malezi na michezo. Lakini tunatoa pia huduma ya kuwaunganisha watoto na familia zao pale wanapokuwa wamemaliza muda wao kwa utaratibu ambao unakuwa unafaa.
Mmeona? Kwa hiyo mkikaa hapa mnaandaliwa, ni bora pia mkawa na malengo. Kiongozi wetu hapa aliuliza nani hapendi kuwa engineer? Hapa si mnasoma? Kuweni na malengo mazuri. Sawa eh? Kuweni na malengo yenu ili kesho na kesho kutwa hapa Mheshimiwa Naibu Waziri anaweza akatoa ofa akasema mmoja anataka kuwa fundi magari ampeleke VETA. Hamjasema VETA tunayo hapo Mbeya na kuna ofa zinatokea. Sawa eh? Kwa hiyo mkikaa hapa kuweni na malengo yenu kwamba mimi hapa najiandaa kuwa baba bora.
Kwa walezi wetu. Nawashukuru walezi wetu sana na naomba mzidi kuwaombea kwa sababu ya malezi wanayotupatia. Mheshimiwa, unavyotizama hapa sidhani kama unamuona mtoto ambaye ana udumavu. Sidhani kama unamuona. Na hata mimi mwenyewe hapo unavyoona nimesimama na nadhani unaniona vizuri. Yeah. Malezi wanayotupatia ni malezi ambayo ni mazuri, lakini huwa wanapenda kutumia mbinu moja ambayo ninaomba mheshimiwa ukaitumia hata kwa watoto wako. Mkuu wetu pale ambaye ndo baba yetu huwa anapenda kuzungumza na sisi sana. Na unavyoniona hapa mimi ndiye mwenyekiti wa vikao vya watoto maadilisho. Katika vikao vyetu huwa anapenda kuzungumzia swala moja. Anasema ya kwamba unapofanya kosa, anapokupiga fimbo, ile fimbo haisaidii wewe kutatua kosa ulilonalo. Kwa sababu anapopiga anapiga mwili, ila ile kosa alipigi. Kwa hiyo huwa anapenda sana kukaa na sisi. Unapofanya kosa huwa anatumia mbinu moja. Anaongea na wewe kama mtoto wake. Anakwambia kwamba geuka, achana na hili kosa, njoo huku.